Dear viewers, welcome UTUME TV. Jesus is coming back again.
Petro ya kwanza 3
Mstari wa 3 hadi mstari wa 6.
Mstari wa 3 mpaka wa 6 anasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Anasema kujipamba kwenu kwa nje, ndio, Sawa.
4. Bali kuwe utu wa moyoni, usioonekana, katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
utu wa moyoni hauonekani, hayaharibiki, roho ya upole na utulivu, Ndio ina thamani sana mbele za Mungu. Akatupatia mfano.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu, na kuwatii waume
wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Akatupa mfano wake,
kama vile Sara alivyomtii Ibrahim, akamwita Bwana,
alivyomtii Ibrahimu na akamwita Bwana.
Nanyi ni watoto wake.
Sasa ninyi ni watoto wake huyo Sara.
Mfanyapo mema,
Komea hapo. Mfanyapo mema
wala hamkutishwa kwa hofu yeyote.
hamkutishwa Hofu yoyote. Nataka uone sifa anayoitaja hapa, mapambo yasiyoharibika. Anasema ni moja, roho ya upole; mbili, utulivu. Hiyo ndio ile neno jifunzeni kwangu, mimi ni
mpole.
Ndio hicho hicho kinachotajwa pale, meek and lowly, yaani anachosema ni unyenyekevu, ndio neno hilo. Halafu utulivu, lile neno utulivu maana yake kudumu kuwa hai bila kubadilika, ni mtulivu. Hapo watu mara nyingi wanatofautisha, wanajichanganya. Mtu akiwa mkimya wanasema ni mpole, kumbe hujakutana na anga zake tu. Ukimya sio upole, maana upole hatuwezi kuzaliwa nao, lazima nifanyike upya mara ya pili, kwa sababu upole ni tabia ya Mungu. Usichanganye ukimya na upole. Biblia inataja siku zote upole, kwa maana inataja tabia. Anasema hiyo sio yanaonekana nje, ya nje ni corruptible, yanaharibika. Wakati Petro anaandika, alikuandikia kama Paulo kwa kanisa fulani. Hizi ni nyaraka zinazojulikana kama General Epistles. General Epistles ni barua zilizoandikwa kwa makanisa yote ya ulimwengu wakati ule, sio Dodoma peke yake, sio mara fulani. Petro ameandika kwa makanisa yote. Na wakati anaandika alikuwa anazungumzia, kulikuwa kuna kule kuhangaikia sana muonekano wa nje. Na watu wengi wanadhani, nitoe jambo hili, sikiliza kidogo, wanadhani sayansi ya mawigi imeanza leo. Hapana. Wakati Petro anaandika ile Aleman, siku hizi inaitwa Germany, kulikuwa na biashara hizo hizo za mawigi. Yaani hakuna kitu kipya. Na waliokuwa wanaweka mawigi hawakuwa Waafrika, ni wazungu pia. Endelea kutoa hela. Lakini Petro anasema yanaharibika, yanaharibika hayo. Laiti tungehangaikia kupamba tabia. Akatupatia mfano wa Sara. Sara ametajwa kwa mambo mawili. La kwanza, alikuwa mtii kwa Ibrahimu. La pili, alimuita Ibrahimu Bwana. Wewe nieleze kidogo maneno hayo mawili. Kwa nini anatajwa hapa Sara? Biblia inataja utii wa Sara katika level mbili. Alitii katika wakati mgumu, in a very difficult situation. Pengine wakati unapokuwa unasoma maandiko unaweza usielewe vizuri. Alimtii Ibrahimu katika hali ngumu. Moja, mbili, katika kukosa kwa Ibrahimu. Yaani Abrahamu amekosa na mazingira ni magumu, halafu bado Sara anamtii. Imeandikwa mara mbili. Ya kwanza ni ile Mwanzo sura ya 12. Ya pili ni ile Mwanzo sura ya 20.
Pengine nikupatie tu fupi hapa kwenye sura ya 12 kuanzia mstari wa 10 hadi 20. Wakati kuna njaa Kanani, wakaamua kwenda Misri, kaskazini mwa Afrika hapa, kwa ajili ya chakula, ili baadaye hali ikiwa nzuri warudi. Wakiwa wamekaribia Misri, Ibrahimu akasema, tafadhali mke wangu, naomba useme mimi ni nani yako, ni ndugu yako, na wewe ni umbu langu. Moja. La pili, unitendee mema ukahifadhi uhai wangu, wasije wakaniua wakakuchukua wewe, maana wewe tazama u mzuri wa uso. Ukienda haraka utajua. Sarah obeyed in a such difficult situation. Yaani unaamua kutii ili uokoe mume wako. That was the problem. That was a difficult thing. Kwamba huyu mama alikuwa anajihatarisha mikononi mwa Wamisri ili mume wake aweze kuishi. Ngoja kidogo, mimi sikwambii ukafanya hivyo, ila nataka uone kwa nini Petro ananukuu habari hiyo. La pili, hata hakuelewa difficult, hakuelewa na lakini alijua kabisa Abrahamu, you are wrong, umekosea. Lakini yeye yote hayo ni nini? Ni tagharimu, submission and suffering. So Sarah was to suffer in the heathen hands. Sarah alikuwa anaenda kusuffer, kuteseka mikononi mwa wapagani just to preserve her husband's life. Yaani unatiije katika dhiki kama ile ili tu mume wako aweze kuwa hai? Very difficult. Na sio hivyo tu, isiyo sahihi, kwa sababu Abraham was very wrong, alikuwa amekosea. Petro hasemi watu watii wenzi wetu wanapopotoka, ila anacholeta ni hiki: yule mama alikuwa tayari kutegemeza maisha ya mwenzi wake anapoteseka. Sisi tunapokuja hapa madhabahuni, ndio maana maombi yetu yamejaa utapiamlo. Tutakuja kuangalia kurejea madhabahuni hizi siku zinazofuata hizi mbili. Tunasema Mungu, badilisha mume wangu, badilisha mke wangu, badilisha afisa wangu. Hayo maombi ni ya kibinafsi tupu, wala hayo sio uimara wanayeomba. Uimara anayeomba ni hivi: Bwana, naomba unisaidie kuwa mnyenyekevu kwa taratibu zilizopo ofisini kwa huyu mume wangu, lakini wakati ananyenyekea anateseka, lakini nisaidie bado nihakikishe anakuwa salama. Hiyo ndiyo Petro anasema such women of the old age. Wale wanawake wacha Mungu walifanya hivyo. Bwana sikiliza ndugu zangu, ikiwa uko hapa ili mume wako awe mzuri kwako ndio uone Mungu anakusikia, tafuta sehemu nyingine. Hapa unakuja hivi, Bwana nisaidie niwe mwema kwako na kwa watu wote. Na hakuna pambano la kudhihirisha wema wa Mungu aliye ndani yako kama kwenye familia. Submission and suffering. Pili, alimuita bado mume wake Bwana, honor and respect. Hivi vitu viwili Petro anaandikia, anasema hivi ndivyo wanawake wacha Mungu waliomcha Mungu na kuheshimu na kuwatii waume zao. Kwa hiyo anachomaanisha nini? Kama una heshima na adabu, utakuwa mnyenyekevu, utatii kwa ajili ya Mungu wako. Biblia inasema msichoke kutenda mema.